Naam, uhali gani wewe mfuatiliaji wa chaneli hii ya Dr. Mbewa? Basi leo nakuletea faida nyingine ya dawa hii ambayo unaiona hapa. Kwa jina naitwa Dr. Mbewa. Sasa kwa wewe ambaye ndio wa kwanza kufuatilia masomo haya na unatamani kuendelea kupata masomo yangu, basi bonyeza alama iliyoandikwa subscribe, kisha ubonyeze alama ya kengele na uweze kujipatia masomo yote ambayo nitakuwa na upload kupitia chaneli yetu pendwa ya Dr. Mbewa. Basi Dr. Mbewa anapatikana Gongo la Mboto, Dar es Salaam. Kwa wale ambao watapiga simu na kutaka kufika ofisini kwetu, karibuni sana. Namba za simu kama nilivyoziweka hapo hapo katika video yako upande wa kushoto. Lakini pia Dr. Mbewa una uwezo kunitafuta kule Facebook kama Dr. Mbewa, lakini pia kuna group kule Facebook ama page ambayo ni Dr. Mbewa Tiba Asilia. Utaingia mule utaweza kujipatia masomo. Lakini pia kuna page ama grupu ambao liko WhatsApp ambao ni Dr. Mbewa Tiba Asilia. Utanitafuta ili niweze kukuweka kwenye grupu. Kujiunga kwenye grupu utanitafuta na utajieleza shida yako ya kujiunga kwenye grupu, kisha nitakuunganisha katika hilo grupu. Masharti yake uwe tu mtu ambaye hauna lugha chafu, lakini pia mtu ambaye unajua lengo lako la kujiunga kwenye grupu ni nini. Sio mtu anajiunga kwenye grupu alafu anakuja anatoa lugha sio nzuri ama anaposti vitu ambavyo havitakiwi. Mule ni kuuliza maswali ya dawa na kujibiwa, na mtu akitoa somo wewe ni kukomenti shukrani, kama hujaelewa ni kuuliza swali. Sasa Dr. Mbewa leo nimekuletea, nadhani utajiuliza hivi vijiti ni vijiti vya nini? Kama ulishawahi kusikia jina la mcheka na mbingu, ama uliwahi kusikia jina la mchekea, uliwahi kusikia msekela. Sasa hivi ndivyo vijiti vyake. Kwa nini vimeitwa msekela? Msekela iko ni kilugha ambacho Kiswahili chake ni mcheka ama mchekea. Wengine wanaita msekelela ama kwa Kiswahili chake inakuwa mchekelea. Kwa nini wameita mcheka na mbingu? Kwamba hivi vijiti utakavyovitafuna, kwanza kabisa vinatumika kwenye mvuto. Wewe ambaye unataka mvuto, ambao unataka kwenda kwa mtu muda huu huu saizi hapa, ukachukua hiki kijiti ukawa unatafuna huku unaenda kwa huyo mtu. Ukachukua hiki kijiti ukawa unatafuna huku unataka kuongea na huyo mtu, aidha ni mtu wako ambaye ni mpenzi wako au ni mtu wako wa karibu. Sasa unahitaji kuna kitu akupatie, utatumia hiki kijiti. Lakini wewe ambaye unahitaji ukaweza kuongea na bosi akusikilize, utatumia hiki kijiti. Wewe ambaye kuna mtu ulipishana naye kauli, sasa unataka ukaongee naye, utatumia hiki kijiti kwa kwenda kumuongelesha. Utakata kijiti kidogo, utaanza kukitafuna kwa kukinuia kwamba wewe mcheka na mbingu. Kama ilivyo wewe kijiti, kila mtu anakuchekea. Kama ilivyo wewe kijiti, tafsiri yako kwamba wewe ni kwa ajili ya kuchekewa. Sasa nataka mimi nakoenda kuongea na huyu mtu fulani bini fulani, akaweze kunisikiliza, akanichekee, akaweze kunikubalia chochote nitakachomwambia. Na nikimwambia nipatie pesa anipatie, nikimuomba kitu aweze kuniachia. Kwa hiyo hiki kijiti kwa ajili ya kwenda kuombea kitu kwa mtu ambaye unajua huyo mtu hawezi kukupa. Lakini kwa mtu ambaye anamdai, wewe mtu ambaye unamdai, kuna mtu unamdai. Sasa chukua hiki kijiti, weka mdomoni, anza kunuia majina ya huyo mtu, alafu pia utampigia simu huku unatafuna hicho kijiti, kwamba unampigia simu unaongea naye ili akuletee hela yako, akurejeshee hela yako. Unaongea naye kwa amani kabisa, unamsalimia huku kijiti chako unakitafuna. Lakini pia kwa wewe ambaye unataka kumfata mwanamke, lakini wengi wanakuwa wanawake wanawasumbua. Unataka kumfata mwanamke lakini unaona kabisa huyu mwanamke nikiingia hivi hivi hawezi akanielewa. Chukua hiki kijiti na unayafahamu majina ya huyo mwanamke. Chukua hiki kijiti, sema wewe kijiti, mchekea ama mcheka na mbingu, kila mtu anakuchekea. Wewe kijiti, mchekea ama mcheka na mbingu, kila mtu anakusikiliza. Wewe kijiti, mchekea au mcheka na mbingu, kila mtu anakuelewa kwamba wewe huwezi kukataliwa. Sasa nataka nikaongee na huyu mtu, kauli yangu iweze kumfurahisha, kauli yangu nitakayomwambia aweze kuikubali. Kwa hiyo chochote nitakachomwelezea aweze kukubali, na utaenda utaongea naye huku kijiti chako umekiweka mdomoni.
Hiki kijiti ni kizuri sana. Umekwenda kwenye interview, umeambiwa, umeenda kuomba kazi, umeambiwa kesho uje kwa ajili ya mahojiano na waajiri wetu. Sasa tafuna hichi kijiti, nenda nacho katika hiyo kazi. Tafuna hiki kijiti, anza kukiongea, kiweke mdomoni kijiti kikiwa kidogo dogo, wasijue kama kuna kijiti umekiweka mdomoni. Wakikuhisi vibaya, unaweza ukakosa kazi, ukalaumu, ukasema kijiti kimekukosesha kazi. Hapana, weka kijiti mdomoni, nenda katika hiyo kazi, anza kukinuia hiki kijiti kwamba wewe kijiti, naenda sehemu fulani, nataka uweze kuniwezesha niweze kukubalika kwa nitakachokiongea, maswali nitakayojibu yaweze kuwafurahisha, kusiwe na judgment yoyote, wasijaji kwa nini anajibu hivi, kwa nini anaongea hivi. Basi wakufurahie kwa chochote utakachoongea. Kama ni kwenye kazi utachukua hiki kijiti, lakini kuna dawa pia za kuoga. Kama utapata itinginya, kama utapata mfunguo, kama utapata hii temlo, ukipata baraka mwanukulo, oga. Alafu ukishatoka kuoga uchukue kijiti chako uweke mdomoni na uanze kwenda kuongea na hao watu unaotaka kuongea nao, aidha waajiri, lakini wewe pia mtu ambaye ni dalali unataka uende ukaongee na mtu, kazi zako wewe mpaka uongee na mtu umueleweshe ndo aweze kukubali, utatumia hichi kijiti. Lakini kwa wewe ambaye unafanya kazi ya biashara yoyote, kazi yako mpaka mtu uweze kumuongelea kile kitu kwamba kitu hiki kinasaidia, kitu hiki ni hiki ni hiki ni hiki, ili mtu aweze kukusikiliza na aweze kuelewa maneno yako, tumia hiki kijiti. Wewe unaifanya kazi ya kutembeza bidhaa, biashara yoyote, tumia hiki kijiti. Usiseme Dr. Mbewa ni mchoyo wa fadhila, hapana. Dr. Mbewa natoa hii dawa, natoa hiki kijiti uweze kujifunza na uweze kufanya majaribio mpaka uweze kufaulu nacho. Kitakusaidia hiki kijiti. Wewe siku moja utanikumbuka, utasema Dr. Mbewa alitoa kijiti na kijiti hiki kimenisaidia, niamini mimi. Sasa tumia hiki kijiti. Nimeelezea vizuri kabisa. Kwa wewe ambaye hutonielewa, nipigie simu nikuelezee. Napatikana Gongo la Mboto, Dar es Salaam. Ukifika Gongo la Mboto utanipata. Lakini hiki kijiti kwa wewe ambaye upo nchi nyingine, wewe ambaye upo mkoa mwingine, wala usiwe na wasiwasi. Kijiti hiki utakipata. Ukinipigia simu kwa namba zangu, wewe uliza tu nahitaji kijiti cha mcheka na mbingu. Au sema nataka kile kijiti cha kuongea na mtu ili aweze kukusikiliza unachokitaka. Nitakupatia hiki kijiti, nitakutumia na baadhi ya dawa ili iweze kukufungulia. Nitakuuliza nahitaji kijiti kwa ajili gani. Basi hapa mimi nimemaliza kazi. Inshallah tukutane katika masomo yajayo.